Kwenye mwili wake. Kwa hiyo Mungu anaangalia vyote, anaangalia roho na anaangalia nafsi. Sasa shetani kwa sababu anajua ameingia katika wingu linaloitwa utakatifu bandia au wokovu bandia, na kuaminisha watu kwamba nyinyi njoni tu kanisani, hata kama mna mitindo ya kidunia, hata kama hamtaki kubadilika, njoni, kwa sababu watu wengi wanajua ukiwahubiria watu utakatifu watakimbia, lakini walio wa Mungu hawatakimbia, watasikiliza. Inakuwaje? Yani nywele tu zikupeleke kuzimu, nywele tu, nywele za bandia, na Mungu amekuumba ni mzuri, kwa nini usiziache? Yani eleni tu ikupeleke kuzimu, kwa nini usiache tu? Yani hebu angalia suruali tu kwa mwanamke, kwa nini usivae tu nguo nzuri ukaenda mbinguni? Lakini haya yote hayahubiriwi, hayawaambiwi watu. Kwa nini? Kwa sababu wanachotaka ni sadaka yako tu, wanataka ni hela yako tu, ila wewe endelea kwenda kama ulivyo, hata kama utakufa kwenda kuzimu hawana haja nayo. Lakini Bwana kwa sababu anakupenda ametutuma tukwambie ya kwamba utakatifu ni rohoni, kwenye nafsi na kwenye mwili. Kwani kukubali kabisa kufanya matengenezo na toba, kuishi maisha ya utakatifu.
Unakata video kipande kipande. Nimekata.
Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Umekata.
Ndio maana utakuta Biblia inasema hatafanikiwa katika mambo yote. Ndio maana unakuta leo hii utaangalia namna ambavyo wanawake wanasumbuka, namna wanavyosumbuka, wanahangaika, mabinti hawaolewi, wanapata shida. Kwa nini? Kwa sababu wamejiungamanisha na miungu ya baharini, wamejiungamanisha na Medusa, kutokana na namna ya maisha wanavyoishi, namna ambavyo wamekataa utakatifu ambao Mungu kawaumbia. Zaburi ya 139 na mstari wa 14, Biblia inasema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, na nafsi yangu inajua sana. Maana yake ni nini? Wewe hapo ulipo umeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, maana yake ni mzuri, huna haja ya kuongea.